Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Mattar Zahor Masoud amesema serikali kwa nia njema imeruhusu kuwepo asasi za kiraia ili kusaidia juhudi za serikali katika kuleta maendeleo na siyo vinginevyo. Akizungumza na masheha wa mkoa huo afisini kwake Mkokotoni, amesema zipo asasi nyingi za kiraia zimekuwa zikifanya vizuri katika kuongeza nguvu za kuiwezesha jamii kuweza kujiendesha na kujikimu kimaisha. Hivyo amewataka masheha hao kutosita kutoa taarifa endapo watabaini baadhi ya asasi hizo zinakwenda kinyume na malengo ya kuanzishwa kwake.
Serikali kwa nia njema kabisa imeruhusu uwepo wa asasi za kiraia. Lengo na dhamira ya kuwepo kwa asasi hizi ni kusaidia jitihada za serikali katika kupeleka maendeleo. Asasi hizi zimeruhusiwa kuwepo sio kutengeza faida kwa maana ya NGO kutengeza faida, lakini taasisi ambazo zinatakiwa ziwepo kwa ajili ya kusaidiana na wananchi wa maeneo husika na serikali kuweza kupeleka maendeleo.
Kwa upande wake, Mrajis wa Jumuiya zisizo za kiserikali Ahmed Khalid Abdullah amesema asasi za kiraia endapo zitatekeleza vyema majukumu yake, manufaa makubwa yatapatikana.
Asasi za kiraia kama zitatekeleza vyema wajibu wao tuliowasajili na kutumia vyema malengo yao ambayo sisi ndio tumeona ya muhimu katika kusaidia wananchi wetu, lakini pia kusaidia serikali, ni kweli yapo manufaa makubwa ambayo yanapatikana. Yako masuala mbalimbali ambayo ni usaidizi katika sekta mbalimbali zikiwemo afya, elimu, mazingira, kilimo, huduma za jamii na masuala mengine ambayo yanasaidia.
Akiwasilisha mada ya majukumu ya masheha katika usalama wa shehia, Mkufunzi Bi Zuhura Salum Rashid amesema masheha wanalazimika kufuatilia kwa karibu mambo yanayojitokeza katika shehia zao.
Utakapoona ishara ya chochote kinachofanyika ndani ya shehia yako, tafadhali tafadhali usilinyamazie suala hilo. Taka ufafanuzi kupitia ofisi yako ya mkuu wa wilaya kwa njia ama ya maandishi ama njia haraka ya simu.
Mimi ni Usi Musa.